Kangu vipi?
Safi.
Ah, kwema.
Kwema.
Wapi sasa?
Naelekea kibandani.
Ah. Kangu. Naona leo nimekufanyia ka surprise kidogo. Kuna haka hapa.
Wow. Baba leo umejitutumua.
Ah, wacha kabisa.
Nzuri, umekipenda.
Umependa eh? Na hata mimi nilipokuwa kule dukani niliona kabisa hiki nikimpelekea mke wangu. Ah, mambo safi.
Basi tuchane sare.
Wewe naijua hiyo. Sare tena mimi wa kiume.
Tunashona shati.
Ah, mambo hayo mimi hapana.
Basi naomba turudi sasa nyumbani. Kibandani tenda baadaye.
Na tukirudi choma ndani.
Kwa utaratibu.
Yeah. Ni mapenzi ya kweli na hip hop, mapenzi na rap. Haya ni mapenzi na hip hop, ni mapenzi ya kweli na hip hop, mapenzi na rap. Haya ni mapenzi na hip hop. Ndio imenitombea kufanikisha na kunipa maisha, kuonyesha ninachoweza kuwakilisha. Inafurahisha sehemu ilizonifikisha, bakupirikisha bose bamenya kuyoba. Teacher balingo ila yangu so ya watumwa hasili mingo. Engo yangu ni nini? Innovator na bingo. Baada ya miaka 10 nyumbani napewa jimbo, kipenzi cha my people. Utashindwa mziki.
Oh, mwanangu Saneli, mwanangu Saneli, unanitafuta maneno. Mi lazima nikwambie ukweli, unanitafuta maneno mwanangu. Haiwezekani mimi nakupa simu kauze, alafu naanza kuletea pigo zako. Hem, tulia nikuonyeshe ukenge.
Karibuni tupo.
Asante mganga.
Na shida gani?
Mganga, sisi tumekuja hapa tuna shida. Na shida yetu mganga sisi ni kupata mtoto.
Karibuni tupo.
Ah, asante mganga.
Na huyo ndio mkeo? Una muda gani hujapata mtoto?
Habusi mganga, uangalie kwenye ramli yako.
Blaza, na siku kama 4 kabisa nakutafuta blaza, huonekani.
Oh, mwanangu sio kweli mwanangu, kwa sababu umeamua kuonyesha mambo ya vurugu, mimi nakuonyesha ukenge. Nikuonyesha ukenge tu, tulia kidogo.
Blaza sikiliza.
Anataka nikuonyesha ukenge mwanangu. Tulia mwanangu. Oh, sikiliza. Saneli nakupa simu uende ukauze, alafu mwanangu unapita hivi, si ndio?
Hivi blaza unafurahi mimi ningeenda jela, unafurahi yani? Kazini kwangu mpaka sasa hivi siaminiki kwa sababu yako wewe.
Oh, mwanangu usilete talabu mwanangu, ende jela wapi mwanangu? Ende jela kwa mchongo upi mwanangu?
Sasa kwa telefoni unaomba unisikilize blaza. Ile simu uliyokuwa umechukua ni ya bosi wangu mimi.
Oh.
Naenda kumuuzia simu bosi wangu, bosi wangu ananiambia nipeleke selo. Hivi ungefurahi mimi kunisikia niko jela?
Oh, mwanangu kumbe mwanangu unijui eh? Unijui mwana. Oh, mwanangu unijui eh? Oh, wewe unijui mwanangu. Sikiza mwanangu, nao umeanza wizi.
Ah, sio kama nimeanza wizi. Tunaheshimiana. Kwani madili mangapi ambayo mimi nakufanyia? Ni madili mangapi ninyi utapeli simu ya 50,000 ile?
Oh, mwanangu mimi nataka 50,000 yangu.
Hebu naomba unisikilize.
Saneli nataka 50,000 yangu.
Sawa, naomba unisikilize basi. Mimi ni binadamu kama wewe, naomba unisikilize. Nimekuambia kwamba sawa, simu ilikuwa ni ya bosi. Nimeenda kumuuzia bosi simu, bosi ananiambia niweke sero. Ni mimi nimekuwa mwizi. Mpaka huu muda siamiliki kazini kwangu.
Oh.
Kibalo changu kimeota nyasi, alafu naomba kwambia unaniambia sema nimekutapeli. Simu 50,000 kutapeli nipeleke wapi mimi hiyo simu?
Oh, Saneli wewe mwenyewe mwizi na bosi wako mwizi. Aliyekupa simu mimi au aliyekupa simu bosi wako?
Basi tuende kwa bosi ukaichukue sasa.
Oh, mwanangu Saneli nataka hela yangu.
Sikia basi.
Saneli nataka hela yangu Saneli mwanangu. Oh, mwanangu usilete taarabu.
Ndio na shida. Ah. Una shida yoyote kabisa? Eh. Binti una shida? Kuna mtu anawasumbua kwenye ndoa yenu. Binti, mke wako ndio anakuroga.
Mama wako amekufungia kizazi humu. Mama wako kizazi amekifungia humu. Hataki wewe uzae.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Lakini Chago, mbona jamangu?
Oh, mwanangu nakupa simu kauze.
Chago, mbona unataka kubadilika kwa rafiki yangu? Mbona sasa mali yako sasa vipi shati yangu bana?
Oh, hii mali yangu hii. Oh, tulia, tulia.
Ah. Ulikuwa ni mwanefu tu.
Oh, mwanangu unafunga kukaza sio? Unafunga kukaza.
Lakini jamangu mbona hivyo lakini wewe?
Tulia mwanangu nikuonyeshe ugenge. Tulia nikuonyeshe ugenge.
Sasa mkano sasa jamangu.
Oh, mwanangu unabisha. Oh, mwanangu kumbe mwanangu unijui eh? Unijui.
Lakini jamangu sasa itoka
Tulia sasa, tulia. Nitakuumiza kweli.
sana mkano unapeleka wapi jamangu?
Oh, tulia mwanangu, tulia hivyo hivyo. Tulia. Hizi mali zangu.
Lakini jamangu sasa hii simu yako.
Oh, tulia. Wewe mwanangu, mimi nakwambia kauze simu, ulete hela, unachukulia poa.
Lakini jamangu sasa jamangu unachukua nguo zangu unazipeleka wapi jamangu?
Tulia, wewe si unajikuta mwanaume kidume.
Madeni mengi sana wewe.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Oh, mwanangu, raundi nyingine ukipewa simu lete hela. Sio lete maneno tu.
Lakini sawa, lakini jamangu sasa wewe ni mwanangu.
Wapotea basi, nitakuumiza mimi.
Lakini Chago sikia basi ndugu yangu. Mambo tu ya kuzungumza.
Wapotea basi.
Basi kama umepata shati langu basi nimetia hata basi ni.
Watoka basi, toka. Afu mimi mwanangu nakulea kwa sababu mwanangu. Yaani tofauti na
Sasa mwanangu gani unanizalishi blaza?
hapo ungeniona mbaya.
Mambo gani sasa?
Empotea basi.
Mganga, hivi unayosema ni kweli?
Mamako ni mchawi. Mamako anampenda mke wako. Nimejuaje?
Sasa mganga, utanisaidiaje?
Nitakupatia dawa. Lakini kabla sijakupatia dawa, weka hela. Shika. Kaweke kwenye kitanda chenu. Hasa kabisa anapolala mke wako. Hii dawa ilalie bila kujua. Tumeelewana?
Sawa mganga.
Tumeelewana?
Sawa mganga.
Mimi nimekuja hapa kwa shida moja tu, nahitaji unishauri. Maana nimeshafikiria mpaka nimechoka.
Shida gani hiyo mdogo wangu?
Yaani changamoto kubwa dada yangu kwenye familia yangu. Cha kwanza kabisa ni ukweni. Ukweni kwangu kuna mambo mengi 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 mpaka yananichosha. Matusi ya mawifi nimeyavumilia, nimechoka. Mwanaume ndani ni kelele, dada yangu anahitaji mtoto. Mbaya zaidi dada yangu, shemeji yako akang'aniza twende kwa mganga. Dada yangu, nilichokikuta kwa mganga, huyu huyu mama mkwe wangu anilipigia kila siku ya Mungu kelele, anahitaji mjukuu, ndo anayetoa mguu wake kupeleka kwa mganga kwenda kuniroga mimi.
Yako bwana. Safi, safi kwema.
Salama, mambo? Mi mzima bwana.
Ah, za nyumbani huko vipi shemeji na watoto?
Shemeji na watoto wazima.
Aha. Naona kama kawaida yako huko mbwi. Eh?
Taacheje?
Kisiki huyo.
Yes.
Ah, basi fresh, wewe endelea na burudani zako, mimi wacha niendelee.
Subiri kwanza, unaenda wapi? Hivi wewe bwana, uko sawa?
Ah, niko vizuri, si unaniona? Ah, mimi niko safi kabisa.
Acha kunitania, wewe uko vizuri hivyo?
Ya.
Nisikilize. Sitaki nete ngonjera ngonjera. Hivi wewe, sindano inashona nguo?
Rafiki yangu Kisiki, siku zote inaeleweka, sindano ni ya kushonea nguo. Sasa unavyoniuliza tena mimi kwamba sindano inashona vizuri, nakuwa sikuelewi.
Nikuulize swali.
Eh?
Una watoto wangapi?
Hivyo dada, kiukweli tu mume wangu mimi nampenda, lakini haya matendo yamenichosha. Natamani nivunje ndoa yangu. Wanadamu wabaya. Ndio hivyo unashangaa. Mimi mpaka nilishtuka, yani mwili wote uliishiwa nguvu. Unajua kutetemeka? Nilitetemeka eh. Yaani dada, nimechoka, masimango ya mawifi usiseme. Bado mama mkwe, yani hata sitamani kabisa hii ndoa.
Ah, shemeji.
Niambie.
Mambo.
Safi.
Karibu.
Asante shemu. Karibu mume wangu.
Ah, nashukuru.
Kisiki, kwa hiyo umeanza kunitusi sio?
Hapo nimekutusi.
Sasa si matusi unaniambia kabisa.
Hivi mimi hapo kosa yangu liko wapi kutafuta ukweli? Naomba unisikilize kwa makini na uzingatie. Hakikisha unatumia ubongo au kushoa huko. Wewe kwenye kikao cha wanaume unajua tulijadili nini? Wewe sina kuuliza wewe.
Kisiki, naona dharau zako zimefika mwisho. Masuala ya kwenye familia yangu niachie mimi. Mimi ndo maamuzi wa maisha yangu na sio wewe. Inakuhusu nini mimi nisipozaa?
Wewe nisikilize. Sasa hivi binadamu hawaibi watoto hospitali. Binadamu anamsaidia mtu. Sasa mi nipo kwa ajili ya kusaidia. Nilale na mke wako miezi hizi miwili apate ujauzito. Tukusaidie.
Kisiki, kama wewe ndo kidume wa kuzalisha, unazalisha taifa zima. Wanawake ni wengi sana. Kazalisha wanawake ni wengi mtaani huko kwenye mabaa, visiwani, wapi, ni wengi mno na sio kwa mke wangu.
We ni mbwa.
Haya dada, mimi nashukuru kwa ushauri wako. Ngoja mimi nikuache niondoke, naona shemeji ameshafika. Haya, bye.
Wewe, sense kabisa.
Nenda zako bwana. Mtu anampa formula anashindwa kuitumia. Si bora ufe.
Vitu gani unafanya Mboya? Imefikia sasa mara unamkosea hata mama heshima. Sasa hata mimi sioni haja ya kukuhifadhia heshima. Kama inaisha, inaisha kuanzia leo.
Dadio, hebu naomba uniache mimi niende, kichwa changu kina mambo mengi.
Yaani matatizo yako unayapeleka mpaka kwenye familia ambayo haikuhusu. Familia yetu sasa hivi haikuhusu, wewe una familia yako Mboya.
Dadio, mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwa nilichokifanya mimi kinastahili.
Kwa hiyo hata mama Kalitafuta kwako unamaanisha kalipata.
Dadio, hivi unahisi aliyoyafanya mama ni sahihi?
Kafanya nini mpaka umpige mzee?
Dadio,
Kaukosea kitu gani mpaka umpige mama wewe?
Mama ni wakwenda kuniloga mimi nisipate mtoto.
Ifu wewe unaelewa unachokiongea kweli wewe?
Ndio nakielewa. Mimi nimetoka nimeenda kwa mganga, mganga akasema mama ndo anamloga mke wangu asipate mtoto. Sasa kwa nini sikielewe?
Mama aliyekuzaa amloge mke wako wewe usipate mtoto.
Anamfanyia madawa mke wangu asipate mimba. Wewe anakufurahisha hayo?
Wewe kumbe jamaa wewe akili zako hazifanyi kazi.
Mara ngapi analoga? Si mganga akasema. Kwa hiyo ina maana umwamini mganga?
Nani akuloge wewe? Unajiloga mwenyewe mpuzo, unajiloga mwenyewe. Nani akuloge wewe? Nani akuloge?
Nimejiloga mimi sio? Na hata wewe nina wasiwasi na wewe. Ukijichanganya na wewe nitawaunganisha, nitawajumlisha. Alafu mimi na maisha yangu, kwa nini unifuatilie fuatilie? Kama kumpiga si nimempiga yeye?
Ukirudia kumgusa mama basi ujue ikiwezekana niko halali.
Kelele za chura hizo.
Utajua.
Kwambia ni kelele za chura dadio, huna cha kunifanya wewe.
Mzee, utajua ujue.
Huna cha kunifanya.
Tutaona.
Unatakaje?
Tutaona.
Unatakaje?
Sawa.
Pisha huko niende mimi. Huna lolote.
Unajikuta mwamba. Unajikuta kidume. Sasa ukidume unafanyia mpaka kwa mama yako. Tutaona.